Kongo, kina Kicheche, kina Clam wameenda Kongo.
Nani? Clam sio comedian.
Kaanza kuwa comedian ila kajitafuta sasa hivi.
Clam sio comedian. Mimi kijana wangu yule sio comedian.
Lakini mpaka leo bado anajicategorize kama ni comedian.
Hajawahi kujicategorize, ni watu wanamweka kule, sio comedian. Tafsiri ya comedy wewe unaielewa. Si unaelewa comedy ni mchekeshaji. Clam anachekesha nini?
Clip zile. Lakini anachokifanya Clam na wewe pia unakifanya, anatengeneza clip mtandaoni anaweka.
Hapana, hapana, hapana. Clip anazotengeneza Clam tofauti na clip atakazozitengeneza Nanga. Au clip atakayotengeneza Leonardo sio clip ambazo anaweza kuzitengeneza Kicheche, tofauti. Si unanielewa? Yaani kuna watu ni content creator, kuna watu ni comedian, kuna watu ni maactor, sijui tuseme, yani mfano mimi ninayefanya naye Gamba yule. Sawa, Boneke. Yule ni mchekeshaji. Sijui unanielewa. Sasa huwezi ukacategorize watu hivi. Comedian atabaki kuwa comedian au waigizaji wengine watabakia. Sawa sawa, leo hii ukiniambia wanawake wanaochekesha tunao wachache. Ila kila mwanamke anayefanya comedy wanaonekana kama wachekeshaji, wengine ni support actress, basi ibakie hivyo. Ila kama sio mchekeshaji. Yeah.
Kwa sasa wimbi la makomedian limeongezeka sana, wanaofahamika na wasiofahamika, mtu atachukua simu yake atarekodi. Unahisi uchekeshaji umekuwa mwepesi sana, kila mtu anaweza kafanya?
Comedy ni ngumu na ndio maana sio kila mtu anaweza kufanya. Ukiona mtu anafanya comedy, anachekesha leo, anachekesha kesho, msubirie, mpe time, mpe time. Sijui unaelewa, mwenye kipaji ataonekana. Kwa sababu kuna watu wanatafuta followers kwa ajili ya kuendeleza na maduka yao ya nguo. Si unanielewa, watu wana biashara zao za pombe. Kwa hiyo ndio maana wanaingia huko sababu wanaona stress zimekuwa nyingi, watu wanapenda comedy, kwa hiyo akiingia huko akipata followers zake 2000, account imebadilika inakuwa duka la nguo, anaendelea na biashara yake. Kwa hiyo ni nyinyi kuwapa muda wa kuangalia kweli huyu mtu ambaye anatuletea hii bidhaa, huyu mtu kweli ni mtu ambaye anafanya hichi kitu, huyu kweli ni comedy, huyu kweli ni content creator, kwa sababu hata nyinyi kuwatofautisha watu inakuwa kipengele. Si unaelewa? Yaani unamchukua mtu content creator unamweka sehemu ya comedy, unamchukua mtu ambaye ni mwigizaji kawaida unampeleka sehemu ya nini, inakuwa tofauti.